Ni ya kuleta chuki na hivyo hayafai kutumiwa katika jamii. Akitangaza maneno hayo, mwenyekiti wa tume hiyo Profesa Samuel Kobia amesema kuwa neno kama vile hatupangwingwi ambalo limetumiwa sana kwenye kampeni za naibu wa rais William Ruto pamoja na wafuasi wake ni la kueneza chuki na limepigwa marufuku. Kobia pia amesema kuwa tume hiyo inafanya kazi kwa ushirikiano na afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma ili kuhakikisha ushahidi walionao ni wa kutosha kabla ya kuzipeleka kesi mahakamani, huku akimpa hongera jaji mkuu kwa kuanzisha mahakama maalum ambazo zitakuwa zinasikiza na kufanya uamuzi kwenye kesi za uchochezi.
Neno sipangwingwi ambalo limepata umaarufu mkubwa baada ya kutumika sana naye naibu wa rais William Ruto na wafuasi wake wa chama cha UDA katika kampeni zao, sasa limo katika orodha ya maneno ambayo ni ya uchochezi kulingana na Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC. Wakitoa orodha hiyo, NCIC walisema kuwa maneno haya ambayo yamo kwenye lugha za Swahili, English, Kikuyu, Kalenjin, Meru na Kiswagige au Sheng yanaweza kutumika kuwachochea Wakenya. Baadhi ya maneno hayo ni madoadoa, chunga kura, mende, watu wa kurusha mawe, watajua hawajui, kwekwe, chinja, kafiri, Operation Linda Kura, kama mbaya mbaya, kama noma noma.
I wanted to state clearly that this lexicon is a living document. It will continue to grow as we get even feedback, because there might be many other words and terms and phrases and code names that we might not have identified.
Baada ya tangazo hilo, naibu rais Ruto kupitia mtandao wa Twitter aliweka video hii huku akiandika kuwa hapangwingwi.
Mimi pia kama hustler.